Yes, time yetu ndio hii hapa right now kupitia PerfectoTV. Kwanza kuchekecha yale entertainment yote ambayo amekuwa amedrop kila kona Bongo Tanzania. Mimi natoka Perfect Crispin. Tuweze tukacheck headlines. Leo kupitia PerfectoTV, Alikiba anazungumzia kama kuna uwezekano wa kurudi kusimamia wasanii kama zamani. Vile vile JB kutoka Bongo Movie leo anazungumzia jinsi ambavyo aliweza kuchomola script tatu za Nigeria za kufanya movie. Leo pia utajua zaidi mafanikio ya ngoma ya Walk It Off ya Fid Q. Baada ya kuweza kucheck headlines, hapa ni time details kupitia PerfectoTV. Bana, kama unakumbuka vizuri kabisa wiki iliyopita mchizi wetu ALIKIBA Ali K for real alisema ni bonge moja la dili pande za Afrika Kusini na lebo ya Sony ambayo sio Sony Africa, ni Sony Global, au vipi? Hivi unajua kwamba ALIKIBA pia ni moja kati ya wasanii ambao kipindi cha nyuma alikuwa anawasimamia wasanii na lebo yake, yani kama walivyo wasanii wengine sasa hivi wa muziki wa Bongo Tanzania. Ile mipango imeishia wapi? ALIKIBA anapiga solo na sisi kupitia PerfectoTV.
Mimi mbona nimefanya muda mrefu na hivyo vitu. Unajua hiyo vitu ninavyo muda mrefu kiukweli. Sema havikuwa promoted na sikusema yani, unajua vitu vyangu vingi vinakuwaga ya kimya kimya. Mimi niko na wasanii wengi kiukweli. Lakini kwa sababu nilivyopumzika imenibidi na mimi niweze kuwapumzisha kwa sababu ya vitu ambavyo vilitokea kuchukua likizo. Na sasa ili niweze kukaa sawa, ndio lazima waweze na wao kufanikiwa katika vitu vya muziki. Siwezi mimi kawa nimepumzika alafu watu wakawa wamenimiss na vitu kama hivyo, alafu nikamtoa tu msanii watu wakanielewa. Hapana. Kiukweli lazima niwe vizuri and then nikaonyesha kwamba msanii wangu fulani hivi na huyu na huyu na huyu. Simuona mpaka sasa hivi nimerudi, lakini Abdu Kiba bado sikumleta mpaka sasa hivi. Lakini kuna kina Dalila, kulikuwa kina nani, wasanii wengi sana. Wengine majina yao bado hajaanza kusikia. Kuna kazi zilikuwa zimefanyika lakini ziko library, kwa sikuweza kuziachia kwa sababu nilichukua break. Kwa sasa hivi kama nitapata nafasi, kwa sababu tayari kila mtu na ratiba zake, anaanza Abdu Kiba na wengine watafuata wengi tu. Na imani wataona ni kitu gani ambacho
After the middle finger ndo the label.
Nilishauriwa nisiitumie tena kwa sasa hivi kwa sababu nahisi nitabadilisha. Nadhani nitaweza kuitangaza hivi karibuni. Abdu Kiba akishaanza kutoka, kwa sababu tayari nimeshafanya video na bado nyimbo moja pamoja mimi na yeye, na tutakuja kufanya South Africa vile vile.
And that's it kupitia PerfectoTV. Bana, pia sasa hivi ramani ya Bongo Tanzania inazidi kupepea nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, sio kwenye muziki bali hata kwenye movie, kwa sababu mchizi wetu JB kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie aliweza kuzitolea script tatu nje za Nigeria ambao walikuwa wamempa nafasi ya kuweza kuzifanyia kazi. Ingawa sasa hivi comment za mashabiki zinamuumiza wakitaka muone pande zile za Nigeria kwa anafanya movie na vitu kama hivyo. JB anapiga story na sisi kupitia PerfectoTV.
Ya comment ambayo ilijirudia mara nyingi ya watu kutaka kuniona mimi kimataifa. Comment hii ilinivuruga kwa sababu kubwa mbili. Kwanza niligundua watu hawa wananipenda, ndio maana wanataka kuniona mimi hivyo international. Lakini mimi international ambayo wao wanaitaka sio naitaka mimi. International nayoitaka mimi ni filamu yangu ya hapa hapa ikidhi viwango vya kiinternational kama ambavyo nimekwambia. Sio lazima mimi nitoke niende nikafanye Ghana au Nigeria kwa kamera zile zile, bado sio international. International yangu mimi ni kutengeneza filamu ambayo itaonekana katika theaters zote. Ikionekana Mlimani inaonekana na Los Angeles. That's international. International yangu mimi ni ya kutengeneza industry hapa. Nikisema kutengeneza industry na maana tulitengeneza industry kubwa kama Hollywood, Bollywood, hata Nollywood la kwetu. Ili hao tunao watu wanaotaka tufanye collab tuwaite waje hapa kwenye industry yetu. Mimi Jacob Steven sasa hivi I'm approaching 50 na ndio maana nimebase sana kwenye uproducer. Mimi hela kwanza. Natoboa siri ambayo watu wengi hawaijui. Nimekataa script zaidi ya 3 Nigeria kwenda kuact kwa sababu hazinilipi. I swear upon God, na ukitaka nitakuonyesha. Zipo. Sababu ni moja tu. Pesa iliyolipwa ni ndogo, wakisema kwamba tunakutengeneza ili wakujue. Mimi siko tayari kutengenezwa sasa hivi, mimi nataka hela. Filamu yangu hapa moja nikiuza napata hela nzuri sana. Nikitengeneza filamu pia napata hela nzuri sana. Nataka industry ijengwe hapa. Sasa haya ni mawazo yangu, ingawa naweza kuwa nakosea. Anayenisikiza anaweza kusema hapana JB, tunataka wewe uende Nigeria. Mimi sitaki. Nakubali wanaoniambia ni watu wanaonipenda, lakini mimi nataka nipige hela hapa. Nataka li Jerusalem, umri wangu unakwenda, li Jerusalem lisimame, hata mimi nisipocheza liwepo bado. Either JB amecheza au hajacheza, filamu inatoka Jerusalem ionekane kama ni filamu kubwa Afrika nzima kwa kuanzia. Kwa hiyo hili linataka nguvu zaidi kwenye Jerusalem kuliko nguvu ya kunisimamisha mimi kama JB.
Na story ya mwisho kupitia PerfectoTV naifunga na mchezo wetu Fid Q Faridi Kubanda. Bana, baada ya ngoma yake Walk It Off kufanya vizuri, pia Walk It Off kama ulikuwa hujui ni ngoma ambayo sasa hivi katika club za Ulaya watu wana bang kama kawa. Na pia ni ngoma ambayo sasa hivi itaanza kuonekana kama soundtrack katika documentary za kimataifa. Huo mchongo umekuwaje? Faridi Kubanda anapiga na story na sisi kupitia PerfectoTV.
Kuna kampuni kubwa ya habari ya kimataifa ambayo ilini approach kuhusiana na Walk It Off, wanahitaji kuitumia katika documentary yao. Siwezi kuambia ni ipi. Ni documentary nadhani itakuwa inatoka ndani ya mwezi mmoja. Kwa by the time inatoka mtakutana nayo. Well, documentary inahusiana na masuala ya boxing, lakini ni documentary ambayo imeandaliwa nje Ulaya na ni ya boxer mkubwa tu duniani. Itatumika kama soundtrack ya hiyo documentary. Sasa masuala ya mitonyo na nini, hiyo wewe mwachie mtu mwenye kazi yake. Cha msingi tu jua tu kwamba ni kibao ambacho kimevutia wabunifu wa shughuli kwenye creative industry za nje kiasi cha kuona kuna umuhimu wa kuihusisha yenyewe kama soundtrack ya documentary. Hii inakuwa ni kama track yangu ya sita. Kuna documentary moja ilikuwa inahusiana na masuala ya circumcision, yani tohara. Wametumia ngoma zangu kama 4 hivi. Wametumia Ripoti za Mtaani, wametumia Usinikubali Haraka, wametumia Mwanza Mwanza na wametumia Mwanangu, au sio? Kuna nyingine ya masuala ya albinism, wametumia pia ngoma zangu kama 2 hivi nyingine, lakini hii hapa ni kubwa zaidi.
Kwa maana yake hata mzigo wake kidogo punda haruki.
Hapo ndio nakwambia kwamba wewe mwachie mtu mwenye kazi yake.
Na hivi ndio ambavyo tunafanya kila siku kupitia PerfectoTV kuweza kuhakikisha unakuwa unapata zile infotainment ambazo zina happen ndani ya Bongo Tanzania kupitia kodi ya 255. Mimi naitwa Perfect Crispin. Unaweza kunicheka kupitia akaunti yangu ya instagram.com, twitter.com, facebook.com na pia unaweza kuniadd kupitia akaunti yangu ya Snapchat ambayo ni Perfect Crispin. Na kila siku kama unataka entertainment kama hizo unaweza kuzipata kupitia www.perfect255.com. What more can I say? I'm out.